Hello, karibu kuangalia video show hii ya kuanzisha biashara ya bodaboda. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultants, wamiliki wa website ya Tan Business pamoja na YouTube channel. Website na YouTube channel vimeanzishwa kwa ajili ya kutoa elimu inayohusu uanzishaji na uendelezaji wa biashara hapa nchini Tanzania. Pia tunatoa elimu kuhusu kukabiliana na changamoto za kuendesha biashara hadi kufikia malengo yaliyowekwa. Naomba usubscribe hii channel ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu mambo yanayoongelewa kwenye video hii. Kati ya biashara zenye mvuto Tanzania miaka hivi karibuni, mojawapo ni ile ya bodaboda. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanamiliki bodaboda hapa Tanzania. Wengine wanafanya biashara nzuri na kuna wengine biashara zao haziko vizuri. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya bodaboda, basi nisikilize kwa makini ili na wewe uwe na biashara ambayo iko vizuri. Ukitaka kufanikiwa katika biashara ya bodaboda, inabidi ufuate mambo 12 ya muhimu yatakayochangia kupata mafanikio kwenye biashara yako. Kama unahitaji maelezo zaidi kuhusu hayo mambo 12, basi niandikie kupitia email address yangu ambayo iko mwisho wa video hii. Mambo 12 ambayo itabidi utekeleze ni kama ifuatavyo. Namba 1, fahamu lengo kuu la kuanzisha biashara ya bodaboda. Namba 2, fanya uamuzi kuhusu aina ya abiria utakaowahudumia. Namba 3, fahamu mahali walipo abiria wako na kama unaweza kuwafikia. Namba 4, fahamu aina ya pikipiki ambazo gharama yake ya kuhudumia ni ya chini na ina mvuto pia kwa wateja. Namba 5, chagua sehemu utakayokuwa unafanyia biashara bodaboda. Namba 6, tengeneza mfumo wa kuendesha biashara bodaboda. Namba 7, fanya uchaguzi mzuri wa madereva wa bodaboda utakaowatumia katika biashara yako. Namba 8, kama una mtaji wa kutosha, anza biashara ya bodaboda kwa kutumia pikipiki 3 au zaidi ili uweze kupata mafanikio. Namba 9, tengeneza bajeti itakayokidhi matakwa ya biashara bodaboda. Namba 10, fahamu mahali utakapopata mtaji wa biashara bodaboda. Namba 11, weka taratibu za kuweka hesabu za biashara yako ya bodaboda. Na namba 12, weka taratibu za kutengeneza ripoti za biashara yako ya bodaboda kwa wiki, mwezi na hata mwaka. Nafahamu mambo yaliyotajwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza mara moja. Na kusihi niandikie kupitia email address yangu ambayo iko mwisho wa video hii ili niweze kukufahamisha kwa undani jinsi ya kuanzisha biashara hii ya bodaboda. Asante sana kwa kunisikiliza.